Hii ni gereji ya Yesu inaitwa. Karibu utengenezwe. Haijalishi maisha yako yameharibika kiasi gani. Huyu mwanaume hajawahi kushindwa. Huyu mwanaume hajawahi kushindwa. Rika shanda rama sikilia kandama. Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka 11. Hili ndo andiko la msingi ambalo Roho Mtakatifu alinifunulia jumbe hii, ambapo niliposoma kitabu hiki kwanza nilikuwa namshukuru Bwana, nilikuwa naomba, nikashangaa kuna ujumbe unakuja katika ufahamu wangu, nikashangaa kuna ujumbe unakuja unasema kwamba kutengenezwa na Mungu, na Roho Mtakatifu akanipeleka moja kwa moja kwenye andiko hili ambalo ni Yeremia 18 mstari wa kwanza ambalo linazungumzia habari ya mfinyanzi. Roho Mtakatifu akanipelekea kwenye habari hizi ambazo nikashangaa, nikajiuliza ni nini hiki, kwamba kumbe kuna kusudi, kuna kusudi Roho Mtakatifu anataka kusema na mtu asubuhi ya leo. Kuna kusudi Roho Mtakatifu anataka kunena na mtu asubuhi ya leo. Sikiliza nikwambie neno la Mungu linasema nini. Twende pamoja. Kama una Biblia yako funua Yeremia 18:1 mpaka 11. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Biblia inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana. Hili ni neno limetoka kwa Bwana kusema. Halijatoka kwa watu, limetoka kwa Bwana. Mstari wa pili, ondoka ukashuke, nitakusikizisha maneno. Ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi Saul, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Sikiliza nikwambie, Nabii Yeremia akaambiwa, sikiliza, kuna kazi nataka kukupa, kuna assignment nataka kukupa. Habu shuka katika njia uende mpaka katika nyumba ya mfinyanzi. Ukifika kule kuna vitu nataka nikufundishe, kuna maono nataka nikupe. Yeremia akubisha akasema ngoja niende. Yeremia akubisha ngoja niende. Mstari wa 3 neno la Mungu linazidi kusema, basi nikatazama alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Oh, Yeremia anatuambia kwamba alitii sauti ile, akaamua kuteremka mpaka kwa mfinyanzi. Anasema alimkuta mfinyanzi alikuwa akifinyanga, anafinyanga vyombo, anafinyanga viungo kwa magurudumu. Mstari wa 4 unatuambia kwamba, mstari wa 4 unatuambia kwamba na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Sikiliza nikwambie, Bwana akaanza kumpa shule Yeremia. Anamwambia mtazame vizuri huyo mfinyanzi. Alimtazama kwa makini. Neno la Mungu yangu linatuambia kwamba alipokuwa akiendelea kufinyanga chombo kile, Biblia inatuambia kwamba yule mfinyanzi chombo kile kiliharibika mkononi mwake. Maana yake udongo ule bado ni mbichi. Udongo ule bado ni mbichi. Alichokifanya Yeremia, alimtazama kwa makini yule mfinyanzi. Neno la Mungu linatuambia kwamba yule mfinyanzi hakukata tamaa, hakusema udongo huu haufai autupe, hakusema udongo huu haufai tena kwa kazi. Neno la Mungu linatuambia kwamba Yeremia alimwona mfinyanzi akaanza kutengeneza ule huo udongo, akaanza kutengeneza kitu kingine ambavyo jinsi alivyopenda wewe, jinsi alivyoona vyema yeye, na sio udongo ulivyosema wenyewe, bali alivyotaka yeye. Aliamua kutengeneza kitu cha design nyingine tofauti na kile ambacho alikuwa anakitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaendelea kutuambia mstari wa 5, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, he nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyo alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Mstari wa 7 neno la Mungu linatuambia, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kung'oa na kuvunja na kuangamiza na kuacha maovu yake, nitagaili nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Mstari wa 9 neno la Mungu linasema, na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za kifalme na habari za ufalme, kujenga na kupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, bali nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatenda. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na aiache njia yake mbaya, aache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.